Mbeya City dhidi ya Yanga. Hiki hapa kikosi cha Yanga kinachoanza kwenye mchezo wa leo. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajia kushuka dimbani hii leo siku ya Jumanne kuvaana na Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Naam, kabla ya kukutajia kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ni kukumbushe tu ya kwamba Yanga ambao walikuwa ni wawakilishi pekee waliosalia katika mashindano ya kimataifa walirejea nchini usiku wa kuamkia jana siku ya Jumatatu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa maana ya Jumapili majira ya saa 3 kamili, ambapo moja kwa moja walipata mapumziko mafupi kabla ya jana jioni kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam kupata chakula cha jioni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo pia walialikwa wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa clubs nyingine kama vile Simba, wanahabari, Azam FC na wageni wengine waalikwa. Lakini mara baada tu ya mlo huo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikosi cha Yanga kilisafiri kwa ndege mpaka jijini Mbeya ambapo kilitua salama kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City ambao unatarajiwa kupigwa leo katika saa zile ama majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa katika mchezo wa leo Yanga wanatarajiwa kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi, hasa kutokana na sehemu kubwa ya kikosi chao kwa kwenye uchovu baada ya safari na majukumu mazito ya mchezo wa fainali ya pili dhidi ya USM Alger ama USMA uliopigwa ya siku ya Jumamosi kule nchini Algeria. Lakini pia Yanga wanaelekea katika mchezo mwingine wa fainali dhidi ya Azam FC ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 12, fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hivyo mara tu baada ya mchezo wa leo Yanga watakuwa na safari ya kuelekea Mkwakwani kule Tanga kwa ajili ya kuvaana na Azam FC. Sasa kikosi kinachotarajiwa kuanza leo hii kinatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa. Nambari 1 anatarajiwa kuanza hivi leo Metacha Boniface Mnata. Nambari 2 anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari. Nambari 3 anatarajiwa kuanza David Bryson. 4 na 5 anatarajiwa kuanza Ninja pamoja na Dickson Job, lakini Ninja pamoja na beki mpya Mamadou Doumbia. Nambari 6 Zawadi Peter Mawia. Nambari 7 Jesus Moloko. Nambari 8 anatarajiwa kuanza Mudathir Yahya Abbas. Nambari 9 anatarajiwa kuanza Fisto Kalala Pele Mayele. Nambari 10 anatarajiwa kuanza Aziz Ki Stefan, na 11 nambari 9 anatarajiwa kuanza Clement Mzize, kumradhi, nambari 11 anatarajiwa kuanza leo hii Bernard Morrison. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii, lakini pia kuna nafasi kubwa ya kuanza kwa nyota kutoka Uganda Khalid Aucho katika mchezaji nambari 6 kwa ajili ya kufanya warm up kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Azam mara baada ya kukosa fainali mbili dhidi ya Usma, ambapo pia itasababisha Zawadi Peter Mawia asogee katika nafasi ya nambari 8.